Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la sayansi na teknolojia, darasa la tano, mada majaribio ya kisayansi. Ulipokuwa darasa la nne ulijifunza hatua za kufuata wakati wa kufanya jaribio la kisayansi na ukafanya jaribio la kupima joto lidi la maji. Vile vile katika sura hii ya sita umejifunza kufanya majaribio ya kuchunguza nishati ya mwanga unapotua katika kioo mbinuko na mbonyeo, na pia umefanya jaribio la kuchunguza nishati ya mwanga inavyopinda, miale ya mwanga inavyopinda ukitua katika lenzi. Katika sura hii utajifunza namna ya kufanya majaribio ya kupima joto lidi la binadamu, kutanuka na kusinyaa kwa vitu yabisi, vimiminika na gesi. Pia utafanya majaribio kuhusu kusafiri kwa joto katika vitu yabisi, vimiminika na hewa, pamoja na jinsi ya kupunguza kutokea kwa joto. Kwa hiyo tuanze namba moja, jaribio la kuchunguza kutanuka na kusinyaa kwa vitu yabisi vinapopata joto. Jaribio la kwanza ni la kuchunguza kutanuka na kusinyaa kwa vitu yabisi vinapopata joto. Lengo: kuchunguza kusinyaa na kutanuka kwa vitu yabisi vinapopata joto au baridi. Vifaa ambavyo utavitumia katika kuchunguza: pete ya metali, tufe la metali, stendi, jiko na kiberiti. Hatua za kufuata wakati wa kuchunguza. Namba moja, chukua tufe kisha pitisha kwenye tundu la pete zikiwa katika joto sawa. Unachukua pete lako, unachukua tufe lako unapitisha kwenye tundu la pete, lakini zote zikiwa katika joto sawa. Zikiwa katika hali moja, unapitisha ambayo inakuwa na joto sawa, ambayo joto halizidi la upande mmoja, zote zinakuwa katika hali sawa. Namba mbili, hakikisha tufe limepita katika tundu la pete. Angalia kielezo namba 1A. Tunaambiwa tuhakikishe tufe limepita kwenye tundu la pete. Kama hapa namba 1A inavyotuonyesha. Tunaona hapa namba 1A tufe limepita kwenye tundu la pete. Hatua ya pili, hatua ya tatu, toa tufe kisha lipashe moto. Tunaambiwa toa tufe. Kwa hiyo tutalitoa tufe tena kulipasha moto. Kama tunavyoona hapa tumeenda tumelipasha moto kwenye jiko. Hatua ya nne, chukua tufe lipitishe tena kwenye tundu la pete. Angalia kielezo namba 4. Tunaambiwa tena baada ya kulipasha moto ile tufe letu tulipitishe tena kwenye tundu. Unaona ukipitisha kwenye tundu alipiti. Tufe linapitishwa kwenye tundu alipiti. Hatua ya tano, acha tufe lipoe. Kwa sababu tumepitisha alipiti, tunaliacha tufe lipoe. Baada ya kupoa, jaribu kupitisha tena tufe kwenye tundu la pete. Baada ya kupoa, jaribisha tena kupitisha. Hatua ya saba, tufe limepita katika tundu la pete. Sasa jiulize kwa nini mdoli lina moto limekataa kupita? Baada ya joto kupoa limepita. Matokeo, tufe lilipopata joto halikupita kwenye tundu la pete kwa sababu lilitanuka na kuongezeka ukubwa. Kwa hiyo tunagundua kwamba kama tufe likipata joto linatanuka na ukubwa unaongezeka. Ndio maana lilishindwa kupita pale. Baada ya kupoa litapita kwenye tundu la pete kwa sababu lilisinyaa. Na baada ya kupoa linasinyaa, linarudi katika hali yake ya mwanzo na kupungua ukubwa. Hitimisho. Katika jaribio hili tumeona kuwa tufe la metali likipata joto hutanuka na likipoa husinyaa. Kwa hiyo tumegundua kwamba tufe la metali linapopata joto linatanuka, likipoa linasinyaa. Hiyo ilikuwa jaribio la kwanza. Angalia jaribio la pili, kutanuka na kusinyaa kwa vimiminika. Lengo: kuchunguza kutanuka na kusinyaa kwa vimiminika vinapopata joto au baridi. Vifaa: maji yenye rangi ya maji ya kawaida, koki yenye tundu, chupa ya glasi, mirija, jiko, sufuria na kalamu ya rangi tatu ya rangi. Hatua za kufanya au za kufuata. Namba moja, jaza maji yenye rangi kwenye chupa ya glasi. Tunaambiwa tujaze maji yenye rangi kwenye chupa ya glasi. Namba mbili, pachika koki kwenye tundu kwenye chupa ya glasi. Tunaambiwa tupachike koki kwenye tundu kwenye chupa ya glasi. Namba tatu, chomeka mirija kwenye chupa ya glasi kupitia kwenye tundu la koki. Tunachomeka mirija kwenye chupa hii ya glasi kupitia kwenye tundu la koki. Kama tunavyoona kwenye chupa yetu, Tumechomeka hapa mirija kwenye hii chupa ya glasi. Hii ndio chupa tumechomeka mirija. Namba 4, weka alama kwenye mirija sehemu maji yanapoishia. Naomba tuweke alama kwenye mirija sehemu maji yanapoishia. Kwa hiyo tutaweka alama kwenye mirija ile sehemu ambayo maji yanakuwa yanaishia. Maji yalipoishia ndio hapo ambapo inabidi tuweke alama. Namba 5, tumbukiza chupa ya glasi yenye maji ya rangi kwenye sufuria yenye maji ya kawaida. Tunaomba tutumbukize ile glasi ya maji kwenye maji ya rangi kwenye sufuria ya maji ya kawaida, ambayo ndio hapa kimengine tunakiona tumeshatumbukiza hii glasi yetu kwenye ile maji ya rangi tumetumbukiza kwenye maji ya kawaida. Bandika sufuria jikoni ikiwa na maji ya kawaida. Tunabandika sufuria yetu jikoni ikiwa na maji ya kawaida. Namba 7, acha kwa muda. Je, usawa wa maji kwenye mrija umebadilika? Toa chupa ya glasi kwenye sufuria kisha acha ipoe. Baada ya kuweka hapa, mara ya kwanza tulivyoweka mrija ulikuwa unaonekana una maji. Ila mara ya pili mrija maji yetu yamepanda juu. Yameonekana kwenye mrija maji yamepanda juu, yamefika juu kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo tunaambiwa tutoe chupa ya glasi kwenye sufuria kisha tuache ipoe. Hii chupa kwenye sufuria ambayo ilikuwa kwenye moto tunaipasha, tutoe, tuache ipoe. Namba 9, chunguza nini kimetokea. Je, ni umuhimu wa kutumia maji ya rangi katika kubadilika jaribio hili? Kwa hiyo tunaona hapa baada ya kutoa maji yetu tena yatakuwaje katika hali gani? Matokeo, maji ya chupa yaliyopata joto, usawa wa maji katika mrija uliongezeka na yaliyopoa usawa wake ulipungua. Kwa hiyo tunagundua kwamba maji muda ule maji ambayo yalikuwa yamepata joto, usawa wa mrija maji yaliongezeka. Baada ya kupungua joto maji yamepungua tena, yamerudi kama awali. Hitimisho katika jaribio hili tumeona kuwa maji yakipata joto hutanuka na yakipoa husinyaa. Kwa hiyo vile vile hapa tunagundua kwamba maji kama akipata joto hutanuka na akipoa husinyaa. Tuone jaribio lingine, kutanuka na kusinyaa kwa gesi. Lengo kuchunguza kutanuka na kusinyaa kwa gesi kwa kutumia puto. Vifaa: maji, sufuria, puto, chupa, jiko, uzi na kibiriti. Hatua: chukua puto na kisha funga kwenye mdomo wa chupa kwa kutumia uzi. Tumeambiwa tuchukue puto tufunge kwenye mdomo wa chupa kwa kutumia uzi. Kama tunavyoona hapa, tumefunga puto kwenye mdomo wa chupa kwa kutumia uzi. Namba 2, weka maji kwenye sufuria, bandika jikoni, kisha washa jiko. Tumeambiwa namba 2, tuweke maji kwenye sufuria, tubandike jikoni, alafu tuwashe jiko kama tulivyofanya hapa. Namba 3, weka chupa yenye puto ndani ya maji yaliyopata joto katika sufuria. Ile chupa ambayo tulikuwa tumefungia puto tunaomba tuweke jikoni. Angalia kielezo namba 3. Je, nini kimetokea? Baada ya kuweka hiyo chupa nini tunaonekana hapa kimetokea? Mdao puto tulikuwa tumeweka ilikuwa haijapulizika. Ila baada ya kuweka kwenye ile moto tumeona hii puto imejaa gesi au imejaa hewa. Imetanuka. Baada ya hapo, ondoa chupa yenye puto kutoka maji ya moto na weka kwenye baridi. Baada ya hapo tuondoe. Je, nini kimetokea baada ya kuitoa ile puto? Matokeo, baada ya chupa yenye puto kuweka kwenye maji ya joto, maji yenye joto, hewa iliyo ndani ya puto iliweza kuongezeka na ujazo ulitanuka. Chupa yenye puto ilipowekwa kwenye baridi, hewa ndani ya puto ilipungua, ujazo wa puto ulisinyaa. Kwa hiyo tuligundua vile vile kwamba na hapa puto baada ya kuwa kwenye joto, hewa iliongezeka, puto likatanuka. Na baada ya kutolewa kwenye joto kuwa na baridi, puto ikasinyaa, hewa ikatoka. Hitimisho katika jaribio hili tumeona kuwa gesi ikipata joto utanuka na ikipoa usinyaa. Kwa hiyo tumeona kwamba gesi nayo ikipata joto utanuka na ikipoa itasinyaa. Kuna zoezi hapa ambalo tulifanya, zoezi namba 1, kutokana na haya majaribio matatu ambayo tumejifunza.
Tuangalie jaribio lingine, kusafiri kwa joto katika vimiminika. Lengo: kuchunguza namna joto linavyosafiri katika vimiminika. Vifaa: sufuria, jiko, kiberiti, maji, vipande vidogo vya karatasi na kipima joto. Hatua: chukua vipande vya karatasi na tumbukiza katika sufuria. Tumechukua vipande vya karatasi na tumbukiza kwenye sufuria. Namba 2, weka maji baridi ndani ya sufuria na acha kwa muda wa dakika 5. Je, nini kimetokea kwenye vipande vya karatasi? Angalia kielezo namba 5A. Baada ya kuweka vipande vyote vinaenda kukaa chini kama tunavyoona hapa. Baada ya kuweka hapa jikoni maji yetu kwenye sufuria, kabla jiko halijawasha, vipande vyote vilikaa chini. Subiri kwa dakika 10 kisha pima maji hayo kwa kutumia kipima joto na urekodi. Tumeambiwa tusubiri dakika 10. Pima maji hayo kwa kutumia kipima joto kisha rekodi. Bandika sufuria yenye vipande vya karatasi na maji kwenye jiko lililowekwa. Namba 5, subiri kwa dakika 10 kisha pima maji hayo kwa kutumia kipima joto na urekodi. Baada ya kufanya hivyo, pima maji yale na urekodi. Namba 6, je, kumetokea nini kwenye vipande vya karatasi na joto katika maji? Je, tunaona nini katika picha zetu? Tunaona muda wote tulikuwa tumeweka hapa jiko ambalo lilikuwa halijawashwa bado, vipande vya karatasi vilikuwa vimekaa chini. Ila baada ya maji kupata joto, vipande vya karatasi vyote vilipanda juu. Kielezo namba 5, kusafiri kwa joto katika vimiminika. Matokeo, vikaratasi viliwekwa katika sufuria yenye maji na kuachwa kwa dakika 5, vikaratasi vilibaki chini kuonesha kuwa maji hayakupanda juu. Lakini sufuria yenye maji na vipande vya karatasi vilivyopata joto, maji yaliyo na joto yalipanda juu kwa pamoja na vipande vya karatasi. Vile vile joto lidi la maji lilionekana kupanda baada ya kuchemka. Hii inamaanisha joto linasambaa kutoka kwenye jiko kupitia kwenye sufuria mpaka kwenye maji. Hitimisho. Katika jaribio hili tumeona kuwa maji yakipata joto hupanda juu na sufuria na kusafirisha joto kwa njia ya msafara. Tuangalie kipengele kingine au jaribio lingine, kusafiri kwa joto katika hewa. Lengo: kuchunguza kusafiri kwa joto katika hewa. Katika hili jaribio tunafanya ili kupima kusafiri au kuchunguza joto linavyosafiri katika hewa. Vifaa: kitambaa, maji, kamba ya kuanikia nguo, vibanio na beseni. Hatua ya kwanza, weka maji katika beseni. Kwa kuwa tuna beseni, tuambia hatua ya kwanza tuweke maji kwenye beseni. Hatua ya pili, chukua kitambaa kikavu kisha kiweke ndani ya maji. Je, kitambaa kinaonekanaje? Uchukue kile kitambaa kikavu ambacho uko nacho tuweke kwenye maji. Je, kitambaa kitaonekanaje? Namba 3, ondoa kitambaa katika beseni, kamua kidogo na kisha kianike juani kwa muda wa saa moja. Tumeambiwa tuondoe kitambaa katika beseni, alafu tukishakiondoa tukamue, alafu tukianike juani kwa muda wa saa moja kwenye kamba ile ya kuanikia nguo. Subiri kwa muda mfupi, ondoa kitambaa na kichunguze kitambaa kinaonekanaje. Baada ya kufanya hivyo, baada ya kupita lisali moja, kichukue tena kitambaa chako, kichunguze kitambaa kinaonekanaje. Muda huu kumbuka, ya kwanza ulivyoweka kitambaa kilikuwa kimeloa. Baada ya kutoa likamua kidogo kaweka kimeloa. Ila baada ya kukaa lisali moja kitambaa kitakuwa kimeshakauka. Kielezo namba 6, kusafiri kwa joto katika hewa. Matokeo, kitambaa kikavu kilipowekwa katika maji kililoa. Haya ndio matokeo yote. Kitambaa kikavu baada ya kwenye maji kililoa. Kitambaa kibichi kilipoanikwa juani kilikauka kutokana na joto lililotokana na miale ya jua. Kwa hiyo vile vile baada ya kuweka kitambaa katika joto kilikauka. Hitimisho, katika jaribio hilo tumejifunza kwamba kitambaa kibichi kilikauka kutokana na joto la jua. Joto la jua husafiri kupitia vitu, kupitia katika hewa kwa njia ya mnurulisho. Haya, tuangalie jaribio lingine. Hili jaribio la sasa hivi tunaloangalia ni jaribio la kuchunguza kupotea au njia ya kupunguza kupotea kwa joto. Njia ya kupunguza kupotea kwa joto. Lengo ni kuchunguza kifaa kinachozuia kupotea kwa joto. Vifaa: thermos, kipima joto na maji ya moto. Hatua: Chukua thermos, chunguza sehemu ya nje. Je, imetengenezwa kwa kutumia nini? Fungua kifuniko. Je, kifuniko kimetengenezwa kwa kutumia nini? Tunapozungumzia hii thermos ni chupa ya chai. Kwa hiyo chunguza, iweke, chunguza imetengenezwa kwa kutumia nini? Na angalia mfuniko wake umetengenezwa kupitia nini? Fungua kasha la thermos taratibu ili uone, uondoe chupa ya ndani. Je, chupa hiyo ina rangi gani kwa nje? Rudisha vifaa vya thermos kama vilivyokuwa awali. Baada ya kufungua na ambapo rudisha ile thermos kama ilivyokuwa awali. Tano, jaza maji ya moto katika thermos na ufunge vizuri. Acha kwa saa moja, kisha pima joto la maji. Baada ya kujaza maji kwenye thermos ambayo ufunge vizuri, alafu acha kwa saa moja kama ilivyokuwa awali. Kielezo namba 7 hiki inaonyesha thermos. Thermos yenyewe ndio hii hapa. Tunaona hapa, hii ndio hii chupa ya chai ambayo tumetia maji ndani yake. Tunaiacha kwa saa moja. Matokeo, umbo la nje la thermos limetengenezwa kwa kutumia plastiki au metali. Kifuniko cha thermos kimetengenezwa kwa vitu ambavyo havipitishi joto, mfano kipande cha mti au plastiki. Chupa ndani ya thermos imetengenezwa na glasi yenye rangi ya fedha na katikati ya chupa hiyo kuna ombwe. Maji ya moto yalibaki na joto ya kupoa. Kwa hiyo tunagundua baada ya kuweka thermos ndani, yale maji ya kupoa yalibaki vile vile. Mfano hapa tunaona hii ndio chupa, hii ndio thermos yenyewe. Hii juu kifuniko cha thermos, katikati hapa kuta za thermos zenye rangi ya fedha, hapa nafasi ya hewa, haya ndio maji ya moto, sehemu ya nje ya thermos, hii ndio ombwe, alafu hii huku huyu ndio mpira wa kushikilia thermos ambayo itafanya thermos ikae vizuri. Kielezo namba 7 B, sehemu za ndani za thermos. Hitimisho, katika jaribio hili tumeona kwamba thermos hupunguza joto kusafiri. Kuta za thermos zimetengenezwa kwa glasi ili kupunguza joto kupotea kwa njia ya mpitisho. Kuta za thermos zina rangi ya fedha ili kupunguza kupotea kwa njia ya mnurulisho. Ombwe ya kuta za thermos hupunguza joto kusafiri kwa njia ya msafara. Kwa hiyo tunaona hapa namna gani namna zote za kusafiri kwa joto zimezuiliwa kupitia na hii thermos. Kwa hiyo tuangalia jaribio la 8, jaribio la kupima joto lidi la binadamu. Lengo kuchunguza joto lidi la binadamu. Vifaa: kipima joto. Hatua: chukua kipima joto na kisha soma joto lidi lake kwa kuangalia namba ambapo mstari wa joto lidi, mstari wa ndani wa kipima joto umekomea kutoka chini kwenda juu. Angalia kielezo namba 8. Hichi ndio kipima joto. Tunasoma, tunaona kimekomea wapi? Hapo ilikuwa ni bado hakijawekwa kwenye mwili wa binadamu. Namba 2, weka kipima joto hicho kwa pani kigusane na ngozi kwa muda wa dakika 2. Tunaambia tuweke kile kipima joto kwa pani kigusane na ngozi kwa muda wa dakika 2. Angalia kielezo 2b. Ndio kama hapa tunakiona kicho kipima joto kimewekwa kwa pani kimegusana na ngozi. Tunaweka kwa muda wa dakika 2. Tatu, toa kipima joto kwa pani, soma namba kwenye kipima joto ambapo mstari wa ndani wa kipima joto umeonekana baada ya kusimama na kuacha kuendelea kupanda joto. Kwa hiyo baada ya kutoa kipima joto unaangalia mstari ambapo umesimamia au umekomea. Angalia kielezo namba 8. Kama hapa tunavyoona kwenye kielezo namba 8 hapa kipima joto kinaonekana tofauti na mara ya kwanza. Mara ya kwanza kilikuwa chini, mara ya pili kimepanda juu, kimeongezeka. Matokeo, baada ya kipima joto kuwekwa kwa pani, mstari wa ndani wa kipima joto ulipanda juu zaidi na kutulia katika namba kubwa kuliko ile ya awali. Kwa hiyo tunagundua baada ya kuweka katika mwili wa binadamu kipima joto kilipanda juu na namba ikapungua, ikaongezeka kuliko ile ya awali. Hitimisho, katika jaribio hili tumeona kuwa baada ya kipima joto kuwekwa kwa pani, mstari wa ndani ulipanda na kusimama kwenye namba kubwa kwa sababu joto la binadamu ni kubwa kuliko la mazingira. Baada ya hapo utafanya zoezi. Kuna zoezi ambalo tutakupima umeelewa nini kutokana na hii mada yetu ya leo ya majaribio ya kisayansi. Mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.